Lema wakati anazungumza ujio wake hapa nchini alisema alizungumza na rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho KIKWETE amuombee ama azungumze na Rais Samia Suluhu Hassan ili yeye aweze kurejea. Lakini wakati rais pia anazungumza jana akasema Lema alinipigia simu. Tuliwasiliana na Lema, Lema akaniambia mama nataka kurudi nyumbani. Akamwambia rudi. Lakini mama nina kesi. Akamwambia nitazifuta. Na tunamuona Lema sasa amesharejea. Pengine yawezekana kesi zake zimefutwa. Hatujajua kama tayari zimeshafutwa kwa sababu rais alisema nitazifuta, hajatuambia kama tayari ameshazifuta. Mtazamo wako kwenye hili likoje? Na je, kwa namna ambavyo unaweza ukatoa na ushauri kabisa kwa vyama vya siasa vya upinzani huko tunakoelekea, ili nini kifanyike ili angalau hizi kesi pia zisiwepo?
Sasa hizi kesi zilikuwa circumstantial, zilikuwa ni kesi za kisiasa, hazikuwa za jinai, zilikuwa ni kesi ambazo zinatokana na utashi wa kiongozi aliyekuwepo. Lema kuongea na KIKWETE, KIKWETE ndio mlezi wa taifa hili. Upende usipende, baba yetu Mwinyi umri wake umekwenda. Kwa katika umri ule Mwinyi kujishughulisha na siasa za nchi hii, hatutegemei kwamba anajishughulisha na siasa za nchi hii. Amepumzika, lakini aliyebaki sasa ni KIKWETE. Kwa hiyo KIKWETE ndio aliyewagurumu wote hao. Alikuwa rais. Kwa hiyo
Akina nani aliwagroom?
Amemgurumu Samia, amewagurumu akina Lema, wote wale walikuja wakati wa KIKWETE, wote akina MBOWE wale. Kwa hiyo alikuwa rais. KIKWETE ni mkongwe katika siasa za nchi hii. Kwa hiyo alikuwa rais kwa muda mrefu. Hawa wote walikuwa madarakani wamepita mikononi mwake kwa njia moja ama nyingine, na bado anashauri. Kwa hiyo ilikuwa ni hekima kubwa sana kwa Lema kumtafuta KIKWETE. Na sisi viongozi wa dini tulifanya effort, tulikuwa tunafanya effort pia ya kuongea na KIKWETE, lakini yamefika mahali pazuri. Kwa hiyo ilikuwa vizuri. Na nafikiri baada ya hapo KIKWETE atakuwa alifanya kazi yake, na ndio maana Lema akampigia mama akapokea ile simu na Lema akaweza kuja. Sasa niseme bado ni utashi wa Samia, Rais Samia kuzifuta hizo kesi. Lazima azifute kwa sababu hakuzianzisha yeye, hata kama alikuwa msaidizi lakini hakuzianzisha yeye. Ni lazima azifute. Lakini bado kuna Watanzania wengi sana wanaumia. Kule Njombe kuna watu wamepewa kesi za mauaji katika mazingira ya kisiasa. Kule Njombe pale wako watu wamekaa gerezani toka mwaka 2020, sasa miaka mitatu sasa hivi. Natoa tu mfano. Sijajua kule Zanzibar kama wameachiwa wale wanachama wa ACT Wazalendo ambao waliwekwa ndani wakati ule wa uchaguzi. Lakini pia kuna watu waliumia sana kule Zanzibar, waliumiza wengine ni vilema kule Zanzibar. Na ni moja ya mambo ambayo ninayaongea nikikutana pia na viongozi wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwamba hebu tusiishie hapo. Kwanza moja, wale wanasiasa wa Njombe wale waliowekwa ndani, wale waliopewa kesi ya mauaji wale, ile kesi ni ya kisiasa, rais atumie hekima kuifuta ile kesi. La pili, na wale wanasiasa Zanzibar wale nao pia wana kesi za kisiasa, zile kesi zifutwe zile kesi. Lakini kuna watu wameumia, watu wameumiwa, basi wapewe wanaita ile kifuta jasho, wapewe pesa ya kujikimu wale watu na familia zao, ili kuonyesha sasa kwamba tunakwenda mazingira hayo. Lakini pia bado wako watu wale mashehe wale, wake wengine wametolewa, lakini bado hawajatolewa, wengine wako kule Arusha. Kina Shehe Ponda anasema sana, bado waendelee kutolewa. Ikifunguliwa hii nchi, mwisho itakuja kuwa watarudi hao watu. Wakisharudi wale watu watakuwa na chuki sana, wana maumivu, wamepoteza pesa zao, kazi zao na muda wao na ndugu zao. Ndipo pale inapokuja kamati ile maalum ya maridhiano ambayo itaundwa atakuwa na viongozi wa dini. Wale watu walioumizwa watoke mbele ya hadhara waseme, hata kama mimi nilimuumiza mtu, aseme huyu alimuumiza mtu, alafu tuingie katika masameheano ya nchi.
Ndipo tutakapokuwa tumeiponya nchi. Lakini wanaporudi hivi hivi, unawaachia huko, unapiga kamera amesharudi, unawaachia huko, huko kuna chuki. Watapigana mapanga, wataumizana, watafanya vitu vingi. Kwa hiyo kesi zote ziweze kufutwa. Lakini pia kuna wafanyabiashara ambao waliumizwa, mitaji yao ilifilisika. Basi kama serikali haiwezi kurefund, kurudisha ile mitaji, basi angalau itamke neno la pole kwa hao watu. Kwa hiyo hii nchi ina maumivu, ina vidonda vikali sana. Kwa wito wangu kwa wanasiasa, jambo la kwanza ni kwamba wasibweteke, wote wa pande zote mbili wasibweteke, waendelee kukazania mpaka tutakapokuwa tumefikia. Wito wangu wa wanasiasa ndani ya CCM ambao wanapinga, wanachuki kabisa na ambao anafanya mambo Rais Samia, ni kwamba chuki zao zitawapeleka pabaya, kwa sababu wasome alama za nyakati. Nchi inakokwenda siko kule tulikotoka. Wajifunze kubadilika. Kama serikali ya kibaguzi ya Afrika Kusini ilibadilika, wakafanya kazi pamoja, De Klerk na Mandela wakafanya kazi pamoja, watu wakabadilika. Wao ni akina nani? Kwa hiyo upepo unakwenda mkali sana. Hiki ni kimbunga kinakuja, kitawapiga kumbo. Kwa wafikirie kwamba nchi imebadilika. Na wale ambao wamebaki baki, wale ambao wanatoa amri wale kupitia vyombo vya usalama na nini na nini, waache hayo mambo, yameshaisha. Na watu ndani ya Chadema, hasa ndani ya Chadema, waenzi haya mazungumzo, lakini wasianze kupeana kashfa, sio nani kalamba asali, nani kafanya nini. Mbowe anataka asali gani? Tunaomfahamu Mbowe sio mtu wa kawaida. Ana fedha zake, ziliharibiwa ndio, lakini ana fedha zake. Kwa hiyo tuangalie, waangalie, na wenyewe watatofautiana, lakini pia wanasiasa wa ACT Wazalendo na wenyewe pia wakumbuke yale maridhiano yale ya Maalim Seif na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yale makubaliano yale yatimizwe yote. Kuna watu bado wanalalamika kule Zanzibar, yatimizwe yote. Na mwisho wa siku viongozi wa dini, kuna kamati inaitwa si kamati ya kitaifa ya nini, iache kucheza siasa katika mambo haya. Waache kutumika na chama tawala. Hii nchi yetu wote. Hii nchi yetu wote, ikifika mahali tunataka kuongea kama viongozi wa dini kuhusu mustakabali wa nchi hii, basi tuongee kama viongozi wa dini, lakini tusitumike viongozi wa dini kama tu mercenaries wa kukodiwa na vyama vya siasa.
Nikushukuru sana.
Asante sana, asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.